Kwa majina naitwa Gimbana Ntavyo, ni msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya mji wa Tarime. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kwa hoja mbalimbali ambazo zimeibuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambao ni mojawapo wa chama. Tuna vyama vitano vinavyoshiriki uchaguzi katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Sasa kuna hoja mbalimbali ambazo zimetolewa kwenye vyombo vya habari, zimesambazwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nikaona ni vema niwaite ili nitoe ufafanuzi kwa masuala ambayo wameyatolea hoja mbalimbali. Hoja ya kwanza ilikuwa inahusu kuapishwa kwa mawakala. Sisi kama halmashauri ya mji wa Tarime, kwanza katika taratibu zetu zote tunavishirikisha vyama vya siasa vyote, tunaviandikia barua na tunakaa navyo, tunakubaliana mambo mbalimbali yanayoendelea, tunapeana utaratibu kabla ya kuanza kutekeleza shughuli husika, na tumewapa kanuni pia ili waweze kuzipitia, na pale ambapo kunatokea kuna changamoto yote tunawasiliana ili tutoe ufafanuzi unaotakiwa kutolewa, na tunaendelea kufanya zoezi letu vizuri la uandikishaji wa wapiga kura katika orodha ya wapiga kura wa serikali za mitaa mwaka 2024. Sasa swala la mawakala, wamesema kuna mawakala ambao hawakuapishwa. Sisi tuliandika barua tarehe 27, tuliandika barua tarehe 27 mwezi wa 9 tukivitaka vyama vyote kuwasilisha majina ya mawakala. Tuna vituo 81. Kwa hiyo tuliwataka wawasilishe mawakala na tukawapa muda mpaka tarehe 3. Kwa mpaka tarehe 3 tulishapokea majina ya mawakala wa vyama vingine, lakini wakala wa CHADEMA walileta tarehe 5 ambayo ilikuwa tayari muda wa kuwasilisha kwetu ulikuwa umekwisha. Lakini kwa sababu zoezi la uandikishaji lilikuwa bado halijaanza, tuliwapokea na tukawaapisha. Walikuwa na mawakala jumla 79 waliowasilishwa kwetu. Lakini kati ya 79 mawakala 6 walikuwa wamepangwa katika vituo vitatu. Maana kwa maana kituo kimoja kikiwa kina mawakala wawili. Kwa sababu tulikuwa tumewaambia walete mawakala mmoja kwa kila kituo, tuliwaambia wachague mawakala watakaoweza kukaa kwenye hivyo vituo vitatu ambavyo vilikuwa vina mawakala wawili wamegongana. Kwa hiyo waliweza kuchagua wakawaondoa wale watatu, kwa tukabaki na mawakala jumla 76 na wote tuliwaapisha. Kwa hiyo katika mawakala vituo vitano havikuwa vimewasilishwa kabisa na hawakuweza kuleta vituo vitano kwa sababu tangu mwanzo waliwasilisha vituo 76. Japo walikuwa ni 79, ina maana watatu walikuwa wameongezwa kwa maana ya vituo kimoja wameweka mawakala wawili. Kwa taarifa nyingine, hoja nyingine ambayo iliibuliwa ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeleta mawakala wawili wawili kwa kila kituo. Ukweli ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeleta mawakala mmoja mmoja kwa kila kituo na kwa vituo vyote 81. Isipokuwa wao pamoja na vyama vingine walileta pia na mawakala wa akiba, tofauti na wenzao wa CHADEMA ambao hawakuleta mawakala wa akiba. Wakala wa akiba analetwa kwamba kama kuna mmoja katika wale vituo 81 akipatwa na changamoto yoyote, anachukua yule wa akiba anawekwa pale kwenye na kuendelea na zoezi. Lakini kwa maana ya utaratibu na kanuni zetu ni wakala mmoja kwa kila chama, na hata ukizungukia vituo vyetu vyote vina wakala mmoja mmoja kwa vyama vyote kwa kila chama, na wanaendelea vizuri na zoezi la uorodheshaji wa wapiga kura kwenye daftari. Kwenye hoja nyingine, walitaka kupatiwa takwimu za idadi ya walioandikishwa au kupata jina la mtu wa mwisho kwa kila siku ambapo wanakuwa wanaandikisha wapiga kura kwenye orodha ile ya wapiga kura kwa kila kituo. Sasa ufafanuzi ambao tumekuwa tukiutoa kwa maeneo yote ni kwamba kanuni zetu zimeweka kila kitu wazi. Zimeeleza muda wa kutoa hizo takwimu ambao ni baada ya uandikishaji, kwamba baada ya uandikishaji tarehe 21 ndio muda ambao tutabandika lile daftari kwenye maeneo yote kwa ajili ya wananchi kuangalia kama, yani kwa maana ya kuhakiki zile takwimu. Kama kuna mtu yote ambaye ataonekana anatiliwa mashaka, mwananchi yoyote au chama chochote kinaweza kuandika pingamizi la huyo mtu ili aweze kuondolewa kwenye daftari kwa kukosa sifa za mpiga kura, kwamba labda sio mkazi, labda sio raia, hana umri wa miaka 18 au ana akili timamu, kwa sababu sifa za mpiga kura zimetajwa pale. Kwa kama itaonekana yule mtu amewekewa pingamizi na pingamizi itasikilizwa, yule mtu ataweza kuondolewa kwenye daftari. Lakini ni muda ni tarehe 21 mpaka tarehe 27 ndio muda ambao tunabandika lile daftari Kwenye maeneo yote ya mitaa na ambao za matangazo, ili kwa mwananchi yote ambaye ataonekana kwamba kuna tatizo ndio atatoa. Kwa hiyo hatujatoa takwimu hizo kwa sasa hivi kwa sababu kwanza unazua taharuki kwa wapiga kura, kwa sababu sio muda sahihi, kwa sababu hata kama utabaini kwamba kuna mtu ameingizwa ameshaandikwa kimakosa, huwezi kumtoa mpaka tarehe hiyo 21 mpaka 27 ambao ndio muda ambao wa kanuni umewekwa kwamba ndio muda wa kupokea na kujadili mapingamizi kuhusu orodha ya wapiga kura walioondolewa kwenye daftari. Watendaji wa mitaa kufanya kazi ya kuandikisha wapiga kura. Nadhani kwenye ile clip ambayo mnanitembea imesema kwamba mimi msimamizi wa uchaguzi nimeteua watendaji ambao wanafanya kazi ya uandikishaji wa daftari. Ukweli ni kwamba watendaji wale wa mitaa wameteuliwa kama maafisa wasaidizi wa uchaguzi kwa ngazi ya mtaa na si maafisa waandikishaji. Kazi yake kubwa ni kuangalia zoezi linavyoendelea la kwenye uandikishaji, kama kuna vifaa vinapungua anatutaarifu, tunapeleka vifaa vinavyohitajika. Lakini pia kama kuna changamoto nyingine yoyote, yeye ndio anawasiliana na sisi, tunaweza kwenda kusolve tatizo katika eneo husika. Kwa hiyo waandikishaji wapo, lakini si maafisa watendaji. Na kwa hiyo kanuni walioitaja kwamba kanuni ya 13 imekiukwa, haijakiukwa kwa sababu hatujateua mtendaji yoyote kuwa afisa mwandikishaji. Lakini kuna hoja nyingine ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba kuna kituo kimoja kimetajwa pale kwamba kituo cha Rebu, kuna watu walienda kituoni kuandikishwa ndugu zao ambao wapo safari kwamba wameandikishwa. Tumefanya ufuatiliaji, taarifa hizo hazipo kwa sababu waandikishaji wote walioandikishwa ni watu ambao walifika wenyewe vituoni na mawakala wamewaona, na hakuna mtu ambaye ameingizwa kwenye daftari ambaye hayupo kituoni. Tumekuwa tukipokea simu mara kwa mara maeneo mengi, wananchi wengi wakienda bila kufahamu, nadhani kwa sababu ni swala la uelewa tu, anakuambia kwamba huyu amesafiri, naomba nimuandikishe. Lakini kwa sababu tushawapa maelekezo wasimamizi wale wa uandikishaji pamoja na wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata na mitaa, wamekuwa wakiwapa ufafanuzi wale wananchi na kuwaelewesha kwamba huyu mtu kama yuko safarini asubiriwe siku atakapokuja atajiandikisha. Lakini hakuna sehemu hata moja ambapo mwananchi ameandikishwa na hayupo kituoni. Kuna swala lingine ambalo wameliongea kwenye hoja zao kwamba hatujibu barua, kama mimi msimamizi wa uchaguzi kwamba sijibu barua. Barua iliyotajwa iliyonukuliwa imewasilishwa tarehe 13 siku ya Jumapili, na barua ilivyowasilishwa ilipokelewa, kwa sababu sisi ofisi zetu ziko wazi muda wote, ilipokelewa na wakati majibu yameshaandaliwa sasa ili yasainiwe yatumwe, wao tayari wameshatoa place yao, kwa sababu ilikuwa ni jana ndio wametoa hiyo place asubuhi, na sisi tumetoa barua wameleta juzi Jumapili jioni. Kwa hiyo unaona, unaweza kuona huo muda kwamba mtu anasema ameleta barua leo, alafu kesho yake anasema kwamba barua haijajibiwa. Kwa hiyo hatujajua kwamba lengo lilikuwa ni nini. Kwa mimi kupitia kikao hiki niwaombe waandishi mtusaidie kuwapa elimu wananchi mbalimbali na waendelee kujitokeza kwa wingi kujiorodhesha kwamba sisi tunaamini zoezi linaendelea vizuri, lakini pia kwa wadau wetu wa vyama vyote vya siasa pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tunaamini kwamba ni wadau wetu wa upande wa uchaguzi, na tumekuwa tukishirikiana nao vizuri tu siku zote, na tunawaita siku zote kushirikiana nao kama kuna jambo tunawaita, tunashauriana nao. Kwa hiyo tuwaombe tu kama kuna jambo lolote, nafasi iko wazi kwa kufika ofisini kwangu, hata wakiwaona wasaidizi wangu, nina mwanasheria hapa, nina afisa uchaguzi, namba zao wanazo. Kwa hiyo wanaweza kama kuna changamoto yoyote imetokea katika vituo vya uandikishaji, wawasisite kuwasiliana na sisi, tutatoa ufafanuzi unaotakiwa, lakini pia tutatoa pia majibu yanayotakiwa kutolewa. Tofauti na hivi ambavyo amesema kwamba alinipigia, mimi hajanipigia simu, kwamba alipiga simu kwa msimamizi wa uchaguzi sikutoa majibu, sio kweli, kwa sababu mimi sijapokea simu yake, isipokuwa alileta barua hiyo ambayo ilipokelewa na ikawa majibu yameshaandaliwa, lakini mwenyewe akaenda kwenda kutoa kwenye place wakati bado hajapokea majibu ya malalamiko ambayo yametolewa. Lakini sisi ziko wazi na tuwaombe wananchi waendelee kujitokeza kujiandikisha. Zoezi hili linaendelea kwa watu wote ambao ni wakazi wa maeneo husika na wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, wajitokeze wajiandikishe. Zoezi itakamilika tarehe 20 mwezi huu wa 10.